Leo naongea na marafiki wanafiki. Na usione kila rafiki uliye naye anakulilia shida ukafikiri ana shida kweli. Amekulilia shida, umempa wewe kwa moyo huu mmoja, lakini mwenzio atazunguka atasema kwa hiyo anajiona, kwa hiyo anajiona. Na kitu kingine, wewe rafiki mwenzio anapokuwa anapata mafanikio, kwa nini usifurahie? Unakuwa na roho ya husda, unakuwa wewe ndio kwanza. Tena wengine wanaenda mbali, unakuta mtu mpaka anaenda kumloga rafiki yake, rafiki yake asipate kitu kizuri, mwenzie kaisha mfura, kaisha fanya hivi. Kwa nini mnakuwaga na hizo roho? Yaani rafiki anakuwa mnafiki, mnafiki. Eti unamwendea rafiki yako kwa mganga kwa sababu mwenzangu nikitoka naye anapata mabwana, unaenda kumloga. Kwa nini mnakuwa hivyo? Kuna wakati usione wadada wengine wanakaa bila marafiki, wameshatendwa vya kutosha. Marafiki wengi wanafiki, wengi wachoyo. Mwingine anakuomba, yani anafikiri anakuulilia shida, kumbe anataka tu aone unaweza kumsaidia, na akitoka hapo anaenda hiyo hiyo ulichompa ndo anaenda kukuumiza. Acheni hivyo jamani. Hapa duniani kila mtu Mungu amempa karama yake. Ukiona wewe upati, jua wakati wako haujafika. Sasa mwenzio kapata tayari, tumetoka wewe, macho yote wanakuangalia wewe. Kama wewe karama hiyo Mungu hajakupa, tulia. Uone amekupa rafiki huyo haja kusaidie wewe. Wewe mwenzangu na mimi ukiona hivyo basi roho kwiki. Marafiki mashetani yenye vichwa 16. Kupata rafiki wa kweli ambaye mnaweza mkasaidiana dunia saizi ni wachache sana. Wengi wamejaa husda na chuki. Rafiki nyie.